Uhali gani mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, ninakukaribisha tena kwa mara nyingine. Mahali hapa tutakuwa tukiongelea zaidi masuala ya uzalendo, na leo hii pia tutakuwa tunaongelea mambo baadhi. Langu jina naitwa Isaya Benson Mwakilembe na ni mwalimu wa neno la Mungu. Lakini hasa leo nataka kuongelea ni namna gani Biblia na msaafu vinavyotugawa watu weusi, watu wa jamii moja, kwa sababu lengo halikuwa ni kutugawa, lengo ilikuwa ni wote tuweze kumfahamu Mungu, kila mtu kwa njia yake, lakini naona tunaanza kugawanyika. Okay. Nikiwa naongelea hivi labda ili uweze kunielewa vizuri mtazamaji wa IBM Channel, kwamba ninachojaribu kumaanisha au ninachojaribu kukiongea ni kwamba kwa mfano Biblia tunajua kabisa ni Wakristo au dini ya Kikristo inatumia Biblia, na dini ya Kikristo imekombaini madhehebu mbalimbali. Na haya madhehebu utakuta hapa kuna Roman Catholic, utakuta kuna Anglican, utakuta kuna labda Pentecosti, utakuta kuna Wasabato, utakuta kuna Jehovah Witness, mashahidi wa Jehova. Lakini haya madhehebu kama madhehebu tu yenyewe kwa yenyewe yani bado kuna kuwa na mgawanyiko, yani mgawanyiko unaokuwepo kati ya haya madhehebu. Kwa nini? Kwa sababu Msabato atajiona ni bora zaidi kuliko Mkatoliki, na Mkatoliki anaweza akajiona ni bora zaidi yeye kuliko Mluteri. Mluteri atajiona ni bora zaidi kuliko Mwangilikani. Mpentekoste atajiona ni bora zaidi kuliko hawa wengine. Kwa nini? Na hapo sasa ndipo inapokuja kwamba watu weusi tunaanza kugawanyika, tunaanza kugawanywa kwa namna hiyo, yani hatuendi pamoja, tunaanza kugawanyika kwa sababu kila mmoja wetu sasa kitu anachokifanya ni nini? Anachokifanya ni kile ambacho wazungu na watu wengine wameweza kukileta, kwa sababu kumbuka, siku zote lengo la wazungu ni kutaka kuwagawa watu weusi. Wana bado ile falsafa wanaitumia ya divide and rule, watu ambao wanajua, lakini kwa leo wana namna nyingine tofauti ya kudivide and rule ili watu weusi waweze kugawanyika. Kwa tutaanza kwanza kugawanyika kwenye dini. Sisi ni dini moja, lakini pamoja na kuwa dini moja bado tutaanza migawanyo ndani ya hiyo dini moja ya Kikristo. Tutaanza kugawanyika, tunaingiza sasa madhehebu kwamba wewe ni mtu fulani, mimi ni bora kuliko wewe, mimi ndio niko vizuri zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo hilo mpaka hapo wazungu wanakuwa wameshafaulu tayari na wanakuwa wameshaweza kwa hilo kabisa kutugawanya. Lakini niongelee tena upande huu wa Waislamu. Mfano wa Islamu, Mtume Muhammad ambapo alipokuwa anaondoka duniani, kabla ya siku 8 zake za kuondoka duniani, alipokuwa anaondoka duniani, yani alipokuwa anaiaga dunia, lakini siku 8 kabla, Mtume Muhammad alitoa unabii. Alisema kwenye ummati Muhammad, vizazi vitatu baada yangu, hivyo vizazi vitakuwa sio mimi, na hivyo vizazi vitaanza kufundisha yale ambayo mimi sikuyafundisha. Huyu ni Mtume Muhammad alivyokuwa anaongea kwa ndugu zetu Waislamu. Na baada ya pale ndipo sasa unaona kweli vizazi vitatu baada ya ule unabii wa Mtume Muhammad kutimia, vizazi vitatu baada yake vikaja, na hivi vizazi vikawa ni tofauti kabisa na kile alichokuwa anakifundisha Mtume Muhammad au Nabii Muhammad. Na unaona sasa baada ya pale alitabiri mgawanyiko katika umma wa Kiislamu, na huu mgawanyiko ambao mgawanyiko wenyewe sasa leo hii utakuta tuna dhehebu la Sunni, leo kuna dhehebu la Shia, lakini kuna dhehebu la Ahmadia. Yani haya yote ndiyo yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyatabiri kuhusiana na mgawanyiko huu ambao ungetokea. Kwa hiyo leo hii waweza kuona sisi ni watu weusi, na napoongelea watu weusi siongelei watu weusi tu, naongelea pia na Waarabu, kwa sababu Waarabu pia na wao sawa, tunajua kwamba mambo yaliyotokea kule nyuma, namna Waarabu pia walipokuja kufanya biashara ya utumwa huku katika bara letu la Afrika. Lakini kwa leo ninachoongelea ni kwamba leo Waarabu na watu weusi wote wako kwenye target ya mtu mmoja ambaye ni mzungu.
Kwa hiyo ndio maana leo hii ukijaribu kuangalia mzungu kama mzungu hamruhusu Mwarabu au haruhusu watu weusi kuweza kujitawala au kuwa huru wao wenyewe. Ndio maana unaona mfano tukiongelea kwenye ulimwengu wa Kiarabu, kwa sababu tunajua kabisa kwamba dini ya Kiislamu ina mizizi mikubwa sana katika nchi za Kiarabu. Leo hii ukiongelea katika ulimwengu wa Waarabu, hata Mashariki ya Kati pale ukijaribu kuangalia unaona kabisa kwamba wazungu mpaka wamepandikiza vibaraka wao. Ndio maana unaona walianzisha kitu inaitwa Arab Spring, ambayo hiyo sasa ilikuwa ni ya kuwaondoa wale viongozi wote wa Kiarabu wenye misimamo. Mfano ni kama wakina Ayatollah, mfano ni Saddam Hussein na watu wengine unaweza kuwafahamu ambao wameuawa na wazungu. Kwa nini hii yote sasa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu leo tukija kama hawa Waarabu, unaona kabisa dini yao ni dini ya Kiislamu, na neno Islam manake amani, ndivyo hivyo ilivyo. Lakini hawa Waarabu hawa sasa wameanza kugawanyika wao kwa wao. Ni rahisi mzungu kuja kuwaingilia, na tunaongelea Marekani na washirika wao. Ni rahisi mzungu kuja kuwaingilia pale, na akishawaingilia basi kwa namna hiyo atawapata kwa namna ya Mungu wao wanavyomwabudu. Kwa hiyo utaanza kuona sasa katika huu mgawanyiko ndo humo humo ndani mnaanza kutokea sasa vikundi vya kigaidi, na vikitokea hivi vikundi vya kigaidi wanavihusisha na Uislamu, lakini ukweli ni kwamba Uislamu na vikundi vya kigaidi ni vitu viwili tofauti kabisa, kwa sababu Uislamu sio ugaidi. Kwa hiyo hii yote ni nini? Ni wamefaulu kutugawa, wamefaulu kutugawanya. Ndio maana leo unaweza ukaona Mwarabu anamuua Mwarabu mwenzake kinyama kwa sababu tu anasema mimi natetea nini? Natetea dini. Au mtu mweusi Mwafrika anamuua Mwafrika mwenzake vibaya kwa kisa cha kusema mimi natetea dini au mimi nataka iwe namna hii. Kwa hiyo hili ndilo linalosababisha sasa kwamba kwanza kupitia dini wameweza kutugawa, kwa sababu unajua dini kama dini, neno dini ni neno la Kiarabu, kutokea neno la Kiarabu kama ujuavyo kwamba Kiswahili kina maneno mengi kutoka kwenye lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo neno dini, tunapoongelea dini manake ni njia Mungu aliyoiweka wanadamu waweze kumfikia. Kwa hiyo ili wanadamu waweze kufika kwa Mungu ni ndio maana ya neno dini linakuwepo. Kwa hiyo sasa kupitia hii dini wakaona kwamba hawa ngoja tuweze kuwagawa. Sasa leo tunamwabudu Mungu mmoja, tunasema Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Wakristo wanamwabudu Mungu Mwenyezi muumba wa mbingu na ardhi. Waislamu wanamwabudu Mungu Mwenyezi muumba wa mbingu na ardhi. Lakini ndani ya Ukristo, ndani ya Uislamu kuna matabaka tabaka ya kutugawa ambayo inafikia mahali mpaka watu wanaweza wakapigana. Lakini hiyo yote ni kwa nini? Ni kwa sababu mzungu mpaka hapo anakuwa ameshafaulu sana sana kwa ajili ya kutugawa watu weusi na kwa ajili ya kugawa hata ulimwengu wa hao wa Arabu pia. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo leo mada ambayo ninaendelea nayo hapa au ninaendelea nayo kuiongea ni kuhusiana na namna gani ambavyo dini zinatugawa sisi watu weusi ambao tulitakiwa tuwe kitu kimoja. Kwa nini? Kama wote tunamwabudu Mungu mmoja kwa njia tofauti tofauti, lakini wote tunatakiwa tuwe pamoja ile kwa jamii yetu. Sisi ni jamii ya watu weusi, jamii ya watu weusi ambao ni watu wakuu wa Mungu, lakini tunaweza kuwa tumegawanyika kupitia dini. Ndio maana leo utasikia Mkristo anawaambia Wakristo wenzake msisalimiane na Waislamu kwa sababu wale ni wa dini nyingine, na Muislamu naye anamwambia usisalimiane na Wakristo kwa sababu wale sio wa dini yetu. No, sio hivyo. Nikupe mfano huu ambao nimewahi kutoa na naomba kurudia tena, utanisamehe, kwamba mimi nilipokuwa nakuwa, mama yangu aliniambia 3 jumlisha 5 ni 8. Mama yako wewe unayeniangalia alikuambia 4 jumlisha 4 ni 8. Na mama yake mtu mwingine pia alimwambia 1 jumlisha 7 ni 8. Lakini unachokitafuta ni nini? Ni jibu, jibu litoke 8. Nafikiri unanielewa vizuri. Jibu nataka litoke 8, lakini tulipoenda shuleni hatukuenda kujua kwamba ni mama wa nani alikuwa yuko wrong na mama wa nani alikuwa yuko sahihi. Lakini wote tukaenda shuleni, tulivyoenda shuleni tukapata majibu ni yale yale. Kwa hiyo kadhalika pia katika kuabudu, tunachokitafuta jibu ni Mungu. Yaani tumwabudu Mungu kwa sababu Mungu ametuumba tuweze kumwabudu. Lakini huyu atatumia njia ni njia ya Uislamu, maadamu kama anamwabudu Mungu wa kweli, Mungu muumba wa mbingu na ardhi, it's okay.
Okay, sasa na nikiwa namalizia niseme sasa nini kifanyike au ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika? Ni kwamba ndio maana mimi kama mwalimu wa neno la Mungu huwa naamini zaidi katika ufalme wa Mungu. Naamini zaidi katika ile God's Kingdom Government, ambayo ufalme wa Mungu au wanaokuja kuestablish au establishers wa hii God's Kingdom Government wanakuwaga ni mitume na manabii. I don't care kama wewe hauamini katika mitume na manabii, lakini mitume na manabii ndio wanaokuja kuanzisha. Siongelei mitume wa uongo na manabii wa uongo, no, siongelei hao, kwa sababu mtu ukiongea tu hivi ah, manabii wote ni waongo, sio kweli. Kumbuka kwamba hakuna bandia isiyokuwa na halisi, au niseme hakuna original isiyokuwa na feki, ila kuna feki isiyokuwa na original. Nafikiri unanielewa kwa namna hiyo. Na mtu ukitaka ujue kwamba nabii wa kweli ni wa namna gani, Biblia iko wazi, nasema nabii anayetabiri habari ya mambo na mambo yale yakatokea, basi ndio tutajua kwamba Mungu amemtuma kweli kweli. Lakini nabii anapotabiri alafu mambo yale yasitokee, hiyo mtajua kwamba Mungu huyu mtu hakumtuma kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana naongea nasema kwamba mimi sijali labda kwa sababu pengine wewe hauamini katika manabii, hauamini katika mitume. Na mitume baadhi naweza nikakutajia au naweza kumtaja mmoja, na nabii pia naweza nikamtaja mmoja, kwa sababu mimi naamini katika manabii, naamini katika mitume, naamini katika maaskofu, naamini katika wainjilisti, katika wachungaji na katika waalimu. Kwa nini? Kwa sababu hawa wote wameletwa kwa lengo la kutuelekeza tuweze kumwabudu Mungu na kumwabudu Mungu katika njia ambayo ni njia sahihi. Kwa mfano nikiongelea mitume kama mitume, hapa Tanzania tunajua kabisa tuna mtume Dunstan Maboya, ndio mtume yuko hapa, na mitume wengine wako wengi pia, hata wakina Bishop Gwajima na wakina Mwingira, lakini wako wengi. Lakini namuongelea yule ambaye alikuwa ndio kama baba na mwanzilishi wa mitume Tanzania na kadhalika. Hata kama wewe pia unawafahamu mitume wengine, nafikiri utakuwa unawajua na wewe. Lakini nabii pia nitakuja upande mwingine, nitamuongelea nabii mkuu Mheshimiwa Dr. Jodevi katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo mimi sijali kama wewe hauwaamini, utakuwa wewe ndio tayari umeanza hasa yani lengo la wazungu litakuwa limefaulu na limefanikiwa. Kwa sababu mimi naamini katika mitume na manabii, lakini naamini pia katika wachungaji, katika wainjilisti, katika mabishop. Una bishop wako, mimi namwamini. Hakuna bishop mimi nisiyemwamini kwamba ni mtumishi wa Mungu. Hakuna mchungaji nisiyemwamini kama ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo manake kama wewe hautaamini kwa sababu zako tu wewe mwenyewe binafsi, tayari lengo la mzungu litakuwa limefanikiwa kuweza kutugawa kwa dini. Hapa tutaanza kurumbana, tutaanza kupigana. Wewe kwa nini unamwamini huyu? Wewe kwa nini unamwamini yule? We askofu wako ni mbaya, we mchungaji wako ni mbaya. Tumeanza kulumbana. As long as wote tunamwabudu Mwenyezi Mungu, wa Afrika tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja, pasina kujali njia gani tunazozitumia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Lakini tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja, tuweze kutetea Uafrika wetu, tuweze kuitetea asili yetu, tuweze kutetea mali zetu, tuweze kulinda rasilimali zetu, na tuweze kufundisha watoto wetu historia nzuri ya mtu mweusi, sio hii iliyoko sasa hivi ya kwamba mtu mweusi alikuwa ni nyani, basi ndio hivyo, watoto na wao wanajiona na wao pia ni nyani vile vile. Ndio maana leo hii mtu anaweza akakukatalia kuhusiana na hao watumishi na wataja na mabishopu na wainjilisti na wachungaji na mashehe wanaotuongoza katika kumwendea Mungu, lakini mtu anaweza akakukatalia hiyo, ila akakubali kwamba binadamu alikuwa nyani. Si unaona akili ambavyo wazungu wanakuwa wamefaulu kuzi brainwash hizi akili zetu. Kwa hiyo jambo nataka kukuambia mpendwa wangu mzuri, Mwafrika mwenzangu, popote ulipo, mtu mweusi popote ulipo, dini zisiwe sababu ya kutugawa. Dini ni njia Mungu aliyoiweka ili tumwabudu, pasina kujali kwamba utatumia njia gani kumwabudu Mungu. Unajua, mimi nikiwa natoka Dar es Salaam naenda mkoani, au inaweza kawa mkoa wa Mbeya, mkoa wa Arusha au mkoa wa Mwanza. Kikubwa kinachotakikana ni nifike Dar es Salaam, naamini nifike Mbeya, au nikitoka Dar nifike Mwanza, ndio kikubwa, au nifike Arusha. Nitatumia njia gani? Uwezo ukanihukumu mimi kwamba kwa nini umetumia njia ya basi wakati kuna njia ya ndege. Ni njia nilikuwa nimeamua kuitumia.
Hii pia kadhalika vile vile mtu mwingine anaweza akatumia njia ya treni. Sasa hivi kuna treni kutokea Dar es Salaam kuja Arusha. Kwa hiyo huwezi ukalaumu kwamba kwa nini umetumia njia hii, kwa nini ukutumia hii, hii ndio iko sawa. Ndicho tunachokifanya kwenye dini, kwamba hiyo njia ya kwako wewe umepotea, lakini njia ni hii hapa. Ndio maana nikasema mimi kama mimi naamini katika ufalme wa Mungu, na watu wanaoestablish ufalme wa Mungu, hii God's Kingdom Government, ni hawa mitume na manabii. Ndio maana unaona katika huduma zao watu wa aina mbalimbali wako, Waislamu wapo, Wakristo wa madhehebu mbalimbali wapo, hata mpagani asiyeamini Mungu yupo. Kwa nini? Kwa sababu ile anaenda pale anaanza kuongozwa na kuanza kumwabudu Mungu. Kwa hiyo Biblia na msaafu visitugawe. Sisi ni watu wa jamii moja, sisi ni watu weusi, na ndio maana unaona hata ilipotokea corona, Mheshimiwa Rais Magufuli alichokiongea akasema kila mtu kwa imani yake amuombe Mungu. Lakini ni kwamba wote tulikuwa yani haijalishi ni njia gani unayotumia, lakini wote tunafika kwa Mungu kumuomba Mungu mmoja ambaye wengine wanamuita Allah, wengine tunamuita Yahwe, wengine wanamuita Jehova, wengine wanamuita Jah. Lakini hii yote ni tulifaulu katika kuomba, na katika kuomba kule tukafaulu, na baada ya kufaulu Mungu alitusaidia. Sasa hivi unaona watalii wanavyomiminika sasa, hata Zanzibar pale watalii hivi kibao, yani kwa sababu wazungu wamechoka kufungiwa huko, wanataka kuiona nchi ya maajabu ambayo dunia imetikisika na corona, lakini yenyewe hakuna corona, hakuna nini, yani wanashangaa, sasa tunataka twende tukaione. Tatizo sio kuiona nchi ya maajabu, na hatujisifii kwa sababu ya hilo, isipokuwa ni kwa sababu ya Mungu ambaye tunamwabudu ni mmoja, ametusaidia, pasina kujalisha ni njia gani unayoitumia kumwabudu huyu Mungu ambaye ndio aliyetusaidia. Kwa hiyo niseme tu kwamba dini zisitugawe, sisi ni watu wa tabaka moja. Yaani dini zisituwekee matabaka na kuanza kuona mimi ni bora kuliko yule. Badala ya kulinda rasilimali zetu tunaanza kulinda madhehebu yetu. Na madhehebu haya ni njia tu, madhehebu yapo kwa ajili ya Kaisari aweze kutambua. Dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu zipo ili Kaisari aweze kutambua kwamba kwangu nina dini ngapi, alafu baada ya hapo basi mambo yaende vizuri. Lakini kimsingi ni kwamba dini hazitakiwi kutugawa, ni kwamba Biblia haitakiwi kutugawa. Biblia kwa sisi tunaoamini katika serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, tunaamini Biblia ndiyo katiba ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, na msaafu kadhalika ndiyo katiba pia ya kuongoza hii serikali ya watu ambao ni wako kwenye ulimwengu wa Kiislamu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa kuwa wazalendo kwa nchi yetu. Hatutakiwi kugawa, yani watugawanye watu kupitia dini au Biblia isitugawanye. Maana wakuta Biblia hii tunaisoma, lakini mwingine ana tafsiri yake na mtu mwingine pia naye anakuja na tafsiri yake, lakini msaafu pia hivyo hivyo kadhalika, mwingine ana tafsiri hii na mwingine ana tafsiri nyingine. Kwa hiyo hivi vitu visitugawe. Sisi ni watu wa jamii moja, sisi ni watu weusi, sisi ni watu ambao tunatakiwa kulinda rasilimali zetu, kulinda asili yetu na kulinda historia yetu ambayo ni historia iliyotukuka ya ukuu wa Muafrika. Ninakushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, asante sana kwa kushiriki pamoja nami. Wewe ni mtu mkuu sana sana sana. Wewe ndiye uliyeumbwa kwanza. Wazungu wanatakiwa wajifunze kutokea kwako. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana sana.